Kufungulia nyumba ya michezo Tanzania.
Chama Clatous Chota Bernard Morrison.
Tunampigania mchezaji wetu.
Mtu ambaye ana akili timamu, mimi nitakosa bilioni 20?
Tuisila napenda kukera.
Tafadhali bonyeza alama ya subscribe kisha alama ya kengele. Karibu nyumbani. Yes, ebana, mabingwa wa nchi Simba Sports Club siku ya leo walikuwa na mchezo wa kirafiki dhidi ya Mlandege kutoka pale visiwani Zanzibar, mchezo ambao umemalizika kwa Simba Sports Club kuibuka na ushindi wa mabao 3-1, mabao ya Chris Mugalu akifunga mabao mawili sambamba na Ibrahim Ame ambaye alifunga bao kwa mpira wa kona. Lakini kwa taarifa ni kwamba Clatous Chota Chama sambamba na Sergi Pasco Wawa hawakuonekana katika kikosi cha leo, kikosi ambacho kilicheza mchezo huo dhidi ya Mlandege kutoka pale visiwani Zanzibar. Sambamba na hapo pia kuna nyota wengine ambao hawakuonekana katika kikosi, na yote ni kutokana na mchezo ambao Simba waliucheza asubuhi ya leo kabla ya kuja kucheza mchezo wa kirafiki dhidi ya Mlandege. Taarifa iko hivi: mapema asubuhi ya leo kikosi cha klabu ya soka ya Simba walicheza mchezo wa kirafiki dhidi ya Simba B, mchezo ambao uliwashirikisha baadhi ya nyota ambao walikuwa katika kikosi cha kwanza. Wamecheza nyota wengi sana, kina Francis Kahata, kina Jonas Gerard Mkude, kina Erasto Edward Nyoni, wote wakishiriki katika mchezo huu ambao ulichezwa asubuhi. Kwa hiyo jioni mwalimu Sven Vandenbroeck alikuwa anafanya squad rotation kwa ajili ya kuimarisha kikosi chake na kutafuta combination, ndiyo ambapo akaweza kuwachezesha nyota ambao wamecheza katika mchezo wa baadaye. Lakini katika michezo yote miwili nyota wawili Clatous Chota Chama sambamba na Sergi Pasco Wawa hawajashiriki kabisa, na hii ni kutokana na kutokuwepo katika ardhi ya nchi ya Tanzania, na wote wakitajwa kurejea makwao. Clatous akirejea pale nchini Zambia, lakini Sergi Pasco Wawa yeye akirejea pale nchini Ivory Coast ambapo ndiyo taifa lake kama jinsi ambavyo inafahamika. Sasa ni ipi sababu ya nyota hawa wawili kuweza kurejea katika nchi zao walizozaliwa? Sababu pekee ambayo imeweza kuwarejesha nyota hao ni kwenda kushughulikia zile hati zao za kusafiria, yani passport, kwa ajili ya kuhakikisha michuano ya kimataifa inapoanza Novemba 27 basi wanapata kibali cha kuingia katika kila nchi ambayo watatakiwa kwenda kwa ajili ya kushiriki michuano ya kimataifa. Kama jinsi ambavyo tunafahamu, sheria za nchi mbalimbali zinahitaji wa raia ambao sio wa nchi hizo kuweza kuingia na hati zao za kusafiria, pamoja na taratibu nyingine ambazo zitatakiwa na kila mtu ambaye anakuwa katika kikosi cha klabu ya soka ya Simba, hasa wale foreigners, wachezaji kutoka nje, wanatakiwa wawe wamekamilisha hati zao za kusafiria ambazo huwa zina expiry date, yani zina muda ambao zinakwisha na zinatakiwa ziende kuwa renewed kutokana na taratibu za nchi ambazo zipo. Kwa hiyo kwa kipindi ambacho tupo hivi sasa, passport ya Clatous Chama pamoja na Sergi Pasco Wawa mpaka kufika Novemba 27 zitakuwa muda wake umekwisha tamatika kwa ajili ya matumizi ya kutoka katika nchi nyingine yoyote ambayo watahitaji nyota hao kuweza kusafiria, na hiyo ikawalazimu uongozi wa klabu ya soka ya Simba uwape ruhusa katika kipindi hichi kwa ajili ya kwenda kushughulikia hati zao hizo za kusafiria ili michuano hiyo ya kimataifa itakapofika waweze kuwa na pass na hizo hati za kusafiria katika nchi zozote ambazo Simba Sports Club itatakiwa kuweza kupangwa. Kwa hiyo hiyo ni ruhusa maalum, na ndio maana tumeshuhudia nyota hao wakikosekana katika mchezo wa leo dhidi ya Mlandege, lakini pia mchezo wa asubuhi ambao Simba walicheza na Simba B katika ile hatua ya kuimarisha kikosi chao. Kwa hiyo so far ndo taarifa hii ambayo nimeona nikusogezee, lakini pia tuweze kutizama mchezo ambao wamecheza mchezo wa kirafiki Simba Sports Club wakiibuka na ushindi huwa mabao 3-1 katika uwanja wa Chamazi jijini Dar es Salaam. Ni mchezo ambao umeonekana kuwa mzuri kwa upande wa Simba, mwalimu akifanya squad rotation kama alivyoweza kukueleza hapo awali, lakini pia tukishuhudia wale wachezaji ambao wanaanza mara kwa mara katika kikosi cha Simba na wakianza katika mchezo huu dhidi ya Mlandege, na wengi wakajiuliza kwa nini mwalimu ametumia mchezo huu wa kirafiki na akawaanzisha nyota muhimu kama kina Shomari Salum Kapombe, Joash Onyango, Larry Bwalya, Bernard Morrison, wote wamepata nafasi, Luis Jose Miquissone, wote wamepata nafasi ya kuanza katika kikosi Ili hali kuna nyota wengine ambao wana struggle kupata nafasi, wengine wamehisi kwamba pengine nyota hao ndo wangepata nafasi ya kuanza, lakini badala yake tuliwashuhudia wakiwa jukwaani kina Beno David Kakolanya, kina David Kameta Duchu, kina Mohamed Hussein Zimbwe Junior, kina Francis Kachi Kahata, wote wakiwa jukwaani wakiushuhudia mchezo huu. Najibu nimekupatia kwamba walicheza mchezo wa mapema asubuhi dhidi ya Simba B katika uwanja wa Mo Simba Arena jijini Dar es Salaam, na wakaweza kutesti mitambo kutokana na jinsi ambavyo mwalimu Sven Vandenbroeck alikuwa anahitaji kutesti kikosi chake. Kwa hiyo jioni kuweza kuwachezesha nyota wale ambao tayari wamekwisha kucheza asubuhi, na ndio maana tumeshuhudia pia nyota baadhi wa kikosi cha Simba B wakiingizwa kwenye mchezo huu wa jioni, na tulishuhudia Larry Bwalya akitoka na nafasi zao kuchukuliwa na Makinda ambao wamepandishwa kutokea Simba B na wamepata nafasi ya kucheza mchezo wa leo dhidi ya Mlandege. Mwisho wa siku Simba ameonekana kucheza kabumbu la kuvutia kama ilivyo kawaida yao, pira biriani likipigwa, lakini pia kinachoonekana ni kwa Chris Kopa Mugalu Mushimba ambaye amefunga mabao mawili leo na akifunga bao la kichwa, lakini pia akifunga bao zuri kabisa katika kipindi cha pili, bao la tatu, na alionekana kuwa ni striker ambaye ni hatari zaidi kwenye timu pinzani ambao watakuwa wanakutana naye. Ukisikiliza commentary ya Baraka Mpenja wakati anahadisia mabao ambayo Chris anafunga, amemwelezea huyu ni kama mtu ambaye amezaliwa katika kufunga mabao ama amezaliwa aje kufunga mabao katika michezo ambayo atakuwa anaicheza. Kwa hiyo haitawashangaza watu wengi Chris akiendelea kuwaadhibu timu pinzani ambazo atakuwa amekutana nazo, kwa sababu as so far alikuwa na michezo minne na mabao manne akiweza kufunga katika michezo yote minne ambayo amecheza, na siku ya leo anaongeza rekodi nyingine mchezo wa tano, lakini akifunga mabao sita katika michezo mitano ambayo ameweza kuicheza. Kwa hiyo ni changamoto kwa mastriker wengine ambao wanacheza nafasi moja na Chris Mugalu. As so far tunamzungumzia Meddie Kagere ambaye naye ana mabao manne katika michuano ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara na mechi ambazo ameweza kuzicheza msimu huu. Lakini pia tunamzungumzia John Raphael Bocco ambaye naye ana bao moja katika michuano ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, lakini kwenye mechi ambazo amecheza msimu huu ana mabao mawili akifunga mchezo wa kwanza Ngao ya Hisani, lakini pia mchezo wa kwanza wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Kwa hiyo na yenyewe ni changamoto. As so far pia yuko kwenye injury na anafanya recovery session na ameanza mazoezi mepesi mepesi kama jinsi ambavyo tuliweza kushuhudia katika picha ambazo Simba Sports Club walipost kwenye mtandao wao wa Instagram pamoja na Facebook kuhusu nahodha wao John Raphael Bocco. Kwa hiyo kichwa kinamuuma Sven Vandenbroeck ni yupi ambaye atapata nafasi katika mfumo wake ambao atakuwa anacheza, lakini kama tunavyofahamu ni kutokana na jinsi ambavyo atakutana na timu pinzani ndio ambayo itaweza kuamua either aende na nahodha John Raphael Bocco ama aende na forward wawili pacha Meddie Kagere sambamba na Chris Mugalu ambao walianzisha mchezo dhidi ya JKT Tanzania na wote waliweza kuingia kambani na kuweza kufunga mabao, ama aende na mmoja kati yao either Mugalu ama Kagere, mmoja kati yao wote akiwapa nafasi wanafunga. Bocco akipata nafasi anafunga, Mugalu akipata nafasi tunashuhudia mambo yake. Kagere pia akipata nafasi naye sio mtu salama katika goli la timu pinzani. Kwa hiyo ushindani wa namba huo ndio ambao unaleta kilicho bora katika kikosi cha klabu ya soka ya Simba, na matokeo chanya yanakuwa ni faida ya moja kwa moja katika kikosi cha klabu ya soka ya Simba. Lakini pia eneo la kiungo linaonekana kuwa na changamoto kutokana na jinsi ambavyo kuna sheheni pia idadi ya nyota wengi ambao wote wanaweza kucheza katika ubora ambao unaonekana kuwapendeza mashabiki. Lakini mwisho wa siku jicho la tatu ni kwa mwalimu Sven Vandenbroeck ambaye yeye anaweza akaamua pacha ipi iweze kucheza. Tumeshuhudia recently akicheza Jonas Gerard Mkude, Larry Bwalya, Mzamiru Yassin wote wakipata nafasi, lakini pia Said Hamis Ndemla naye amerejea katika ubora wa hali ya juu, na yeye amekuwa akipata nafasi katika eneo la kati mpaka akapata nafasi pia ya kuitwa timu ya taifa ya Tanzania. Yote kwa yote, eneo la kati la Simba linaonekana kusheheni pia idadi kubwa ya nyota ambao wanaweza kudeliver kile ambacho mwalimu Sven Vandenbroeck anaweza kukihitaji. Lakini pia taarifa njema ni urejeo wa Gerson Fraga Vieira ambaye alipata injury katika mchezo dhidi ya Biashara United.
Na ameshakaa nje takribani majuma matatu mpaka hivi sasa, na yeye pia anaonekana kuanza mazoezi mepesi mepesi katika uwanja wa Mo Simba Arena, viwanja vya mazoezi vya klabu ya soka ya Simba, na pengine anaweza akarejea katika kikosi na kuleta ile changamoto ya ushindani wa namba katika kikosi cha klabu ya soka ya Simba. Yote kama anavyoeleza ni kwamba manufaa makubwa atayapata mwalimu Sven Vandenbroeck kwa kupata kile kilicho bora kutoka kwa nyota wake hawa ambao wanaweza kudeliver kile ambacho anaweza kukitaji. Nipe mawazo yako. Umeshuhudia mchezo huu wa kirafiki kati ya Simba Sports Club walioalika Mlandege kutokea pale visiwani Zanzibar, Simba wakibuka na ushindi wa mabao 3-0, Chris Kopa Mugalu akifunga mabao mawili, Ibrahim Ama akifunga bao moja. Umeona nini katika mchezo huu wa kirafiki?
Na hapo nafikia mwisho kwa leo. Tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube kwa jina moja tu la Azarsports. Asante sana.